Tanzania inatudai sisi, lakini si hatuidai Tanzania. Tanzania inatudai sisi. Na kitu cha kwanza kinachotudai Tanzania ni amani. Inatudai sana Tanzania. Amani inatudai. Na bado tumeiangalia hii amani inalegalega. Ukiangalia tunagombana wenyewe kwa wenyewe vitu ambavyo sio vya msingi. Utakuta wafugaji eti wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Ukiuliza nini kisa ng'ombe, si uzalendo huo. Kuna vitu vinakalika vinaongeleka na vinasawazishika. Ukiuliza nini, oh, kaniingilia katika eka zangu, kanikalima kwangu. Sio uzalendo huo. Tuna madiwani hapa wanakaa, ndio sifa ya kuwachagua makatibu tawala, sifa ya kuwachagua madiwani, sifa ya kuwa na DC, sifa ya kuwa na mkurugenzi, kwa sababu hawa ni viongozi wetu ambao hawatapendelea sehemu yoyote, kwa sababu wameapishwa kwa kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo Gondwe hana dini kwanza. Inawezekana dini yake yeye na mke wake ni Wakristo, lakini unapokuwa kiongozi wa serikali huna dini, kwa sababu unaongoza Waislamu, Wapagani, Wakristo, Walokole, Wasabato. Kwa hiyo huna dini, lazima wote hao wawe ndugu zako. Kwa hiyo Gondwe, nikushukuru sana kwa hilo kwamba umekuwa huna dini, na kwenye ardhi umekuwa nayo huna dini kwenye ardhi, kwa sababu ungekuwa unachagua hata sisi leo Uzalendo Kwanza tusingepata hapa. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Rais, hakukurupuka kumchagua Gondwe, alichagua mtu sahihi. Alichagua mtu sahihi, alichagua mtu mwenye mashiko, mtu mwenye kauli nzuri na wananchi, na mtu mwenye nidhamu na mwenye kujua yeye ni mtumishi wa wananchi, sio mtumishi wa familia yake. Kwa hiyo Gondwe, nakuombea kwa Mungu, na ninaamini hapa ulipo kwenye kuwa wilaya unapita tu. Mwenyezi Mungu akupe nafasi nyingine. Baada ya kusema hayo, nimshukuru Mheshimiwa Diwani, makatibu, mama zetu na wananchi wa hapa. Mtupokee, sisi ni watoto wenu. Tuna mazuri tunaweza tukawafanyia, lakini tuna mabaya tunaweza tukawafanya. Mazuri yetu twendeni nayo, mabaya yetu mtukanye kwa namna moja ama nyingine. Tumsaidie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli, peke yake hawezi. Kila Mtanzania ni askari wa Tanzania yake. Na mimi ni kuahidi Mheshimiwa Diwani, najua tuna changamoto nyingi sana hapa. Najua tuna vitu vingi sana hapa. Tumeshaongea na Mheshimiwa DC, tumekubaliana vitu kadhaa ambayo ni siri yetu kwa ajili ya maendeleo ya hapa. Lakini na mimi kama wazalendo tutakuja safari ya pili, aidha Ijumaa inayokuja au Ijumaa, tuje tupange mipango miji sasa ya hayo mazao, aidha katani, aidha nanasi, tutakuja wenyewe na wewe tukiongea nawe. Lakini kuja kwetu hatutakuja bure. Tunahitaji wanakijiji hapa nao wafaidike na sisi. Lazima tutegemeane. Lazima tutegemeane. Kwa hiyo tunawaahidi Mheshimiwa Diwani, ndondondo sio chururu. Aidha tukupe mifuko ya simenti 100 ambayo tutatengeneza kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wa wananchi wa hapa. Nadhani hilo litakuwa bora sana. Lazima Mtanzania anapolala nyumbani kwake alale akijivunia nchi yake ya Tanzania kwa usalama kabisa, sio alale kwa hofu. Hiyo haitakiwi hata kidogo. Na sisi uzalendo ndio tunayoipinga. Mtanzania amezoea amani, hajazoea kushtukizwa, hajazoea mapigano, hajazoea. Mtanzania anataka relax tu. Kama akiamua kuzaa azae kweli, na rais alilisema hili jambo. Kama akiamua kula bata ale bata kweli. Kwa hiyo Uzalendo Kwanza tunaungana na nyinyi. Mheshimiwa DC, nakushukuru sana kaka yangu. Nakushukuru sana. Umetukizi mahitaji ya familia yetu, na tunakuahidi tutalima. Hatufanyi utani kabisa. Katika safari sio wote watafika. Katika vita sio wote mtarudi. Tunaweza tukawa wengi hivi, sio wote watarudi. Wengine watakufa njiani, wengine watakata tamaa, lakini wengine tutasonga kwa ajili ya taifa la Tanzania. Uzalendo Kwanza. Naomba niwashukuru sana ndugu zangu, na ninakuahidi Mheshimiwa, nitamwandikia barua Mheshimiwa Rais kumwambia DC ametupa ardhi na hatutamwangusha. Kwanza nimshukuru na yeye Mheshimiwa Rais kwa sababu ardhi wewe usingeitoa tu hivi hivi. Nimshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuthamini wasanii wa Tanzania, kwa sababu hapa hatuko peke yetu. Hapa tunawacheza mpira, tulisema tuna wanamtu wa Kiweru, tuna watu wa riadha, tuna watu wa ngumi, tuna watu wa filamu. Watu wa filamu kilio chao Kilikuwa kwenye ardhi na waliona kama wamesaulika. Wewe umewavesha nguo, umewastiri. Niliomba maji hukunipa, nilikuwa gerezani hukuja kuniona, nilihitaji hata unisalimie ulinama chini kwa kuwa sina uwezo. Lakini leo nimeomba ardhi, umeniambia ni ardhi ya maisha yetu, familia yetu na watoto wetu. Vizazi na vizazi vitakumbuka hapa ni nyumbani. Kwa hiyo nasema shukrani sana, nakushukuru sana kwa niaba ya wenzangu. Hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu aongezee umri mrefu. Popote pale tupigiane simu, tusaidiane kwa maendeleo ya kwa DC Gondwe. Na mimi niko tayari kwa msaada wowote. Na mimi niko tayari mnitume kwa niaba ya wenzangu. Na sisi tulio hapa tunasema tutumeni, tutaitika. Hakuna star, hakuna binadamu star. Binadamu star ni Mwenyezi Mungu peke yake. Binadamu star ni Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ndio amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wengine wote hapa ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Naomba tumtangulize Mungu mbele sana, tuombeane heri ili tuweze kufanikisha malengo ya kulijenga taifa hili. Asante sana.
Asante sana. Mimi na ombi moja kwa nani, Steve nashukuru, lakini na ombi moja la kwangu ila la kwangu tu mwenyewe ili watu wa Uzalendo Kwanza. Kwa sababu nimesema kwamba movie ndio communication tool, nguvu ina nguvu duniani. Ina nguvu mno kuliko unaweza kufikiria. Mwenyekiti Steve Nyerere, kwa dhati kabisa, rafiki yangu, mdogo wangu,
Ndio. Ndio. Ndio.
katika zile script ambazo tunaziandika na ile zinaitwa storyboard, tuhakikishe kwamba mule ndani yake tuibrand Tanzania mpaka mtu aseme hivi Tanzania wanatembea juu ya nini?
Ndio.
Yaani akiwaza Tanzania awaze Mungu wangu, hivi Tanzania kuna nini yani? Unajua kwenye media unaweza hata ukachukua jiwe ukilisema leo, ukalisema kesho, ukasema kesho kutwa, huwezi kuamini. Kila mtu atatamani ashike hilo jiwe hata kama halina chochote kile. Na wale watoto wetu wale wanasema oh, watakushika, oh my God, oh, leo nimegusa jiwe leo. Kwa sababu gani? Limewekwa muda mrefu na linasemwa sana kwenye media, linasemwa sana kwenye movie, kwenye script zile. Kwa hiyo hii Tanzania yetu kwenye script zetu zile, mtu yoyote yule, najua Dude ndio mtaalamu sana wa script. Dude oye! Na mwenyekiti uko hapa ili tulichukue, tuhakikishe kwamba katika script zetu zote zile tuisemee Tanzania mazuri, tuinenee Tanzania mazuri, na tuinenee serikali ya awamu ya tano mazuri.
Asante. Asante.
Unajua watu sisi wanatamani kumfahamu Magufuli ndio mpaka kuna neno moja limekuwa wamelitoa kwa Kiingereza inaitwa Magufulification. Yaani wamelitoa kwa Kiingereza. Lakini ukiangalia kwa kawaida ni hapa kazi tu, yani Magufulification. Sasa hiyo tukisema kwa awamu ya tano watu watakuja kusema hivi Tanzania pakoje? Kuna nini kinaendelea? Kwa zile script zetu zile. Kama Dar es Salaam tuseme Bongo, yaani mtu akisikia Dar es Salaam, yani achanganyikiwe. Akisikia Tanga, ukarimu wa Kitanga ajue hivi kina Tanga inakuaje kule, ipakoje? Ili tu mtu aje, na ndio wenzetu wanafanya hivyo. Nasema kwa sababu nimekwenda China kama mwezi mmoja nimekaa kule, nimeona wenzetu wanazungumzia utalii, lakini ni man made. Ni man made tu, yani umetengenezwa na binadamu. Wanavyotangaza kwa mfano wana mlima unaitwa Lushan Mountain. Yaani ni wa kawaida mno. Lakini wanavyoutangaza utafikiri Kilimanjaro haigusi hata Lushan Mountain hata kidogo. Hivi unanielewa? Lakini kumbe sisi Kilimanjaro, yani wakati wengine wanasema come and climb Mount Kilimanjaro, si bado tuseme come and hug Mount Kilimanjaro. Si yuko kwetu bana? Yes. Yani tusemee mpaka mtu ashangae. Sababu mlima Kilimanjaro uko pale juu, lakini wenyewe uko kwenye tropical countries ambapo inatakiwa usiwe na ice. Lakini una ice, huo ni muujiza unajua. Ni kitu cha ajabu sana hicho. Kwa mfano Ngorongoro. Ngorongoro kule ndio sehemu pekee ambayo binadamu anaishi na wanyama. Lakini Ngorongoro ndio moja wanasema wonders of the world. Na imagine kwenye script kama mtu mmoja anajidai, wewe unatoka wapi? Anasema natoka Tanzania. Unafahamu Ngorongoro iko wapi wewe? Ndio natoka mimi sasa. Yaani kuna vitu fulani vya kuviweka vile ambavyo vitaitangaza nchi yetu vizuri sana. South Africa wana kitu wanaita Table Mountain. Yaani imekaa tu hivi kwa sababu imekaa hivi yani. Lakini wameitangaza inaonekana kama vile inazidi mlima Kilimanjaro. Sio kweli. Sasa ninyi kwa uzalendo wenu ambao umeuanza na mbegu hii mnaipanda. Na unajua uzuri wa mbegu unapanda mbili zinaota elfu.